Katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu, binafsi nimefarijika sana na maandalizi mazuri ya maonyesho ya wakulima ya mwaka huu katika kanda hii, kwa sababu nimeona wadau mbalimbali ambao kwa kweli kwa kiwango kikubwa maonyesho kama haya niliona miaka ya 2000 mwanzoni, wakati hapa Morogoro ndo yanaanzishwa maonyesho ya Nane Nane ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nimeona kwamba bado mmeendelea kukeep ile spiriti ya maonyesho mazuri, kuonekana nyewe kwamba ndio kinara wa maonyesho ya Nane Nane hapa Tanzania. Lakini niwashukuru wadau wote. Kwa kweli ukiangalia maandalizi hasa katika sekta ya kilimo na mifugo kwa mwaka huu, na hasa jinsi gani kupeleka elimu kwa wakulima, imekuwa kubwa sana. Katika hili muelewe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha awamu yake ya awamu ya sita amejipambanua kufanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya kilimo na sekta ya mifugo. Imani yangu kinachotokea hapa leo hii kinaenda sambamba na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha wakulima wa Tanzania wanawezeshwa kimaarifa na vitendea kazi katika kuhakikisha kilimo hichi kinakuwa kikubwa zaidi. Eleweni kwamba kilimo cha Tanzania sasa hivi tunahama zaidi, hata kilimo kile cha chakula kinabadilika kuwa kilimo cha biashara zaidi, ambacho kilimo cha biashara kitawezeshwa zaidi mpaka kuwa na rasilimali hasa vitendea kazi vya kutosha na utaalamu. Kwa kweli nilichokiona hapa katika maonyesho ya Morogoro kwa kweli kinalingana na hicho ambao makusudio ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi langu kubwa ni kwa Watanzania wote, lazima tutunze mazingira. Swala zima la kilimo chetu, hatuwezi kuwa na kilimo ambacho kitakuwa sahihi zaidi kama tutakuwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Eleweni kwamba ukame unapotokea na hasa katika maeneo mbalimbali utasababisha hata kilimo chetu kinachotegemea mvua kisiweze kupata manufaa makubwa. Lakini hali kadhalika katika upande wa maji, endapo mito yetu itashindwa kutiririka kutokana na uharibifu wa mazingira, hata kilimo cha umwagiliaji tutakuwa hatuwezi kufikia malengo ambayo uwekezaji mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 214 hivi sasa zimeelekezwa kwa ajili ya utengenezaji wa malambo makubwa karibuni 114 ndani ya Tanzania. Bila kuwa na maji ya kutosha, hatuwezi kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya utunzaji wa mazingira. Binafsi naomba nikiri wazi kwamba maonyesho ya Nane Nane yaliyofanyika katika kanda ya mashariki hapa mkoani Morogoro, kwa kweli nimefarijika nayo sana. Niwatake Watanzania tuungane kwa pamoja katika kujenga nchi yetu ya Tanzania na hasa kuhakikisha kwamba rasilimali tulizokuwa nazo tunazilinda na kuzitunza vizuri.
Na mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na Dar es Salaam yenyewe ni mikoa ambayo inaathirika sana na uharibifu wa mazingira sana. Na mbaya zaidi ni kwamba kama taifa tumekuwa tunachelewa sana kuitikia hii hali ya hatari ya mazingira ambayo ipo, ya uharibifu wa mazingira, let me say. Na sisi watu wa Morogoro tukiwa hapa hapa kwenye viwanja vya Nane Nane, tukigeuka kulia hivi tukaangalia hivyo viwanja vya vilima vya Uluguru, tunaona ushahidi ulio dhahiri hapa hapa bila kwenda mbali. Na moja ya ushahidi huo ni kwamba nini? Miaka 30 na 40 iliyopita ulikuwa saizi mchana saa 8 unaangalia ile milima. Kwa watu wenye umri huu wenye kukumbuka wanajua ilikuwa inachuruzika maji, sio usiku, sio asubuhi, hata saa 8 ulikuwa ukiangalia unaona mito inachuruzika na maji. Leo hata mto huu mmoja hakuna. Tunapofanya maswala au tunapozungumzia maswala ya mazingira, ni vema tukawakumbusha Watanzania wenzetu kwamba hatuzungumzii jambo la leo. Maana saa nyingine watu kwenye ule ubishi anasubiri kama mpaka Tomaso aone kwa macho yake. Sasa shida yake ni nini? Watu wenye kuijua athari ya mazingira ni wale ambao miaka 50 iliyopita, miaka 40 walikuwa wanaona milima ile imejaa, imekatwa mikaa, imenyolewa yote miti. Sasa wale walioiona miaka 30 40 iliyopita ndio wanajua athari ya mazingira ni nini. Lakini kubwa zaidi ni jinsi ambavyo mvua sasa hazinyeshi kwa wakati, hazinyeshi kwa wingi ule ule, hazinyeshi kwa utaratibu ule ule. Kwa hiyo mtu anashindwa hata kupanga kilimo. Matokeo yake anatumbukiza mbegu za bei mbaya kwenye ardhi, mvua inakataa, inakuja wakati sio, mbegu ama zinazama kwenye maji ama zinakauka, anaona hii biashara yenyewe yote imekuwa hasara. Sasa hiyo ndio maana tunataka sasa sisi hapa kwenye kanda ya mashariki na mikoa yetu tumekubaliana kwamba tutengeneze ajenda ya kilimo ya kumfikia mkulima inayohusisha mambo yote yale: hali ya hewa, si mvua, misitu, everything.
Ili tufike sehemu ya kuweza kuwapatia wakulima mafanikio makubwa zaidi yanayotokana na ushiriki wake kwenye kilimo kama msingi wa uhai wake yeye na familia yake.